Mwandishi na msimulizi wako ni mimi Samuel Vianga, na hii ni simulizi inayokwenda kwa jina la Malkia wa Kitandililo, ikiwa leo ni sehemu ya 5. Jua lilikuwa halijatoka vizuri katika kijiji cha Kitandililo, likitupa vivuli virefu vya dhahabu kwenye viwanja vya kasri ya mfalme. Ndani ya kuta kubwa za mawe za kasri la kifalme, Sikitu alihisi huzuni ikimvaa, nzito kuliko jukumu lolote la kifalme alilowahi kupewa. Kwa wiki kadhaa sasa, mikutano yake ya siri na Jonathan ndio ilikuwa faraja pekee, lakini amani hiyo ilikuwa karibu kuvunjika ama kutoweka kabisa. Sauti za nyayo za haraka ilisikika ikivuma kwenye kumbi za kasri, ikitangaza ujio wa mjumbe wa mfalme. Moyo wa Sikitu ulipiga kwa kasi alipoinuka haraka kutoka katika chumba chake. Mawazo yalimkimbia. Hakuna habari nzuri inayoweza kuja wakati mjumbe wa mfalme anapowasili. Uso wake ambao daima ulikuwa mgumu, mtu mkatili, bandidu haswa, uso wake usionyesha hisia hata kidogo, ulifanya tumbo la Sikitu kusinyaa kwa hofu. Mjumbe alipokaribia, Sikitu alijiandaa kwa jambo baya. Akamwambia, "We Sikitu, unahitajika mbele ya mheshimiwa mfalme," alisema huku sauti yake ya kawaida kabisa isiyokuwa na hisia, macho yake yakiepuka kuangaliana na Sikitu kana kwamba hata kukutana naye kwa macho kulikuwa ni kitendo cha uasi wa kimya kimya. Sikitu alijua kwamba mwito huu ulikuwa wa maana moja tu kwa baba yake, ambao alikuwa amegundua ukweli. Alijua kabisa kwamba ni mwito mbaya na mambo ambayo yataenda kutokea ni kivumbi, kivumbi, kivumbi leo. Alifuata mjumbe huyo, moyo wake ukidunda kifuani mwake. Alipoingia katika ukumbi wa enzi wa mfalme, Mfalme Mgimba alikuwa ameketi kwenye kiti chake kikubwa cha kifalme. Mwili wake umevikwa mavazi ya kifahari ya zambarau na dhahabu. Uwepo wake wa kifalme ulijaza chumba hicho na hewa ya mamlaka kubwa na nguvu. Lakini leo kulikuwa na kitu kingine kwenye macho yake, hasira kali kali ambayo Sikitu hakuweza kupuuza. "Sikitu, we Sikitu," aliita kwa sauti kali ya kuamrisha, ikimtia ubaridi moyoni mwake. Sikitu alipiga magoti kwa heshima, mawazo yake yakimchanganyika. Akasema, "Kamwene, kamwene baba, umeniita? Unanichukulia kama mjinga Sikitu, eh? Unanichukulia kama mjinga?" Sauti ya Mfalme Mgimba ilitanda ikimfanya Sikitu kunyoosha mgongo wake. Aliegemea mbele ya kiti chake cha enzi. Macho yake yalimkata vilivyo. "Nimejulishwa, nimeambiwa na nina taarifa ambayo ni uhakika, nina taarifa ambayo sio ya kutunga, ni taarifa ambayo ni sahihi. Nimeambiwa kwamba wewe umekuwa ukionana na yule daktari kutoka mjini. Sikitu, nimeambiwa kwamba hujaacha, bado unaonana na Jonathan. Je, ni kweli? Niambie, kuna ukweli wote katika hili? Hebu sema haraka haraka huko, nitakupiga makofi sasa hivi." Sikitu alisita kwa muda mfupi, koo lake lilikuwa kavu alipotazamana na baba yake. Hakuweza kukataa. Hakuwahi kuwa ni mtu wa kusema uongo, tena sio kumdanganya baba yake. Alijua fika kabisa kwamba baba yake hadanganywi. Alijua fika kabisa kwamba baba yake akiongea kitu, ujue amekithibitisha, ujue amekichunguza na ana uhakika nacho. Hivyo baba yake akimuuliza swali, kitu pekee ambacho Sikitu angeweza kukifanya ni kumwambia tu ukweli, kwa sababu alijua fika kabisa kwamba akimdanganya tu dingi yake lazima atakuwa anafahamu kila kitu. Sikitu alisita kwa muda mfupi. Koo lake lilikuwa kavu alipotizamana na baba yake. Hakuweza kukataa, hakuwahi kuwa ni mtu wa kusema uongo, lakini uzito wa ukweli ulimlemea. Sikitu alimjibu baba yake, "Ndiyo baba." Sikitu alikiri, sauti yake ikiwa thabiti licha ya dhoruba iliyokuwa ikivuma ndani yake. "Baba, nimekuwa nikimtembelea Jonathan. Ni mtu mwema, mwenye huruma, ni mtu tofauti na watu wote ambao nimewahi kukutana nao. Baba, Jonathan ananisikiliza, ananiona jinsi nilivyo mkweli, ananiona kama Sikitu na sio kama mtoto mfalme. Aniogopi kama watu wengine wanavyoniogopa. Ananipenda upendo wa kweli na sio kuniogopa kama mimi ni mtoto wa kifalme, na wala sio kuniona kama mimi ni mtoto fulani wa mfalme basi take advantage of me."
Uso wa Mfalme Mgimba ulijikunja kwa hasira, mikono yake ikikaza mbele ya kiti chake cha enzi. Sijali hisia zako Sikitu. Wewe ni mrithi wa kiti changu cha enzi. Wewe ni mrithi. Wewe ni malkia mtarajiwa wa ufalme huu. Wewe sio binti wa kawaida wa kushawishiwa na daktari asiye na cheo wala asiye na asili ya kifalme. Unafahamu hii inaweza kumaanisha nini kwa ufalme? Unafahamu? Nakuuliza Sikitu, unafahamu? Watu wanafikiri umechanganyikiwa. Moyo wa Sikitu uliumia aliposikiliza maneno ya baba yake, lakini alisimama imara. Baba, mimi sio kibaraka kutumiwa kwenye michezo yako ya kisiasa. Mimi sio kibaraka, sitaki unitumie. Mimi sio sanamu ya kuoza kwa manufaa ya utawala wako. Nataka kuishi maisha yangu, nataka nichague njia yangu mwenyewe, na Jonathan ndio chaguo langu, period. Macho ya mfalme yalishika moto wa ghadhabu. Alisimama kutoka katika kiti chake cha enzi, akamtizama kwa ukali wa hasira yake. Wewe ni binti yangu Sikitu, utafuata amri zangu. Hutakutana na wewe mwanamume wako tena. Fedhuri mkubwa wewe. Sitamruhusu. Yeye ni tishio kwa mamlaka yangu na kwa mustakabali wa ufalme wangu. Ukiendelea kuniasi kutakuwa na madhara makubwa. Nakwambia tena, nisikilize mwanangu. Ukiendelea kuniasi kutakuwa na madhara makubwa sana. Kifua cha Sikitu kilibana, pumzi yake ikakwama. Daima alikuwa akihofia hasira za baba yake, lakini kamwe hazijawahi kuhisi. Hajawahi kuhisi zikiwa ni hasira kali kiasi hiki. Unamaanisha nini baba? Utanifanya nini? Utanifanya nini kwani? Sikitu alimjibu baba yake kwa hasira. Uso wa mfalme Mgimba uligeuka kuwa mweusi kwa vitisho alivyovitoa. Alisogea hatua moja karibu na Sikitu, bado kidogo amkate kofi, sauti yake ikiwa ya chini lakini yenye uzito. Nimekwisha kupanga kila kitu Sikitu. Sikiliza, nimekwisha kupanga kila kitu. Utaolewa na mmojawapo wa watu wa hadhi ya juu, mtu atakayeimarisha ufalme huu. Jonathan ataondolewa kijijini, na akijaribu kupinga nitamshughulikia ipasavyo. Nitamshughulikia barabara. Unanisikia? Moyo wa Sikitu ulizama chini ya maneno ya baba yake. Hajawahi kumwona akiwa mkali kiasi hiki, akiwa mkali na asiye na huruma. Mamlaka yake ambayo awali alikuwa akiyaheshimu sana mamlaka ya baba yake kama mfalme, lakini sasa alihisi kuwa ni mzigo mzito mzito wa kumbana na kumzuia kupumua. Baba, sikiliza, sitaolewa na mtu nisiyempenda. Baba, mimi sitaolewa na mtu nisiyempenda. Sikitu akaendelea tena akanong'ona, sitaolewa na mtu nisiyempenda. Sitaolewa na mtu nisiyempenda. Sitaolewa. Aliongea kinong'ona, sauti yake ikitetemeka kwa hisia. Macho ya mfalme Mgimba yakawa baridi kama barafu. Utaolewa, la sivyo utapata adhabu Sikitu. Ninakwambia hauwezi kuwa juu ya sheria. Uko chini, wewe ni binti yangu. Utafanya kile ambacho mimi nakwambia. Wajibu wako ni kiti cha enzi, wajibu wako ni kiti cha ufalme. Wewe ni malkia mtarajiwa. Hivyo elewa, sio kwa matamanio yako binafsi. Ukikataa utapokonywa cheo chako. Kila kitu kinachokufanya kuwa binti wa mfalme kitaondolewa na utatupwa nje. Mjinga mkubwa wewe, shenzi mkubwa. Unanisikia Sikitu? Unanisikia? Nasema na wewe unanisikia? Acha ujinga. Maneno yake yalimgonga Sikitu kama pigo halisi. Daima alijua kuwa baba yake ni mtu wa mamlaka na udhibiti, lakini kumsikia akizungumza kwa ukali huo kulikuwa ni ukweli aliyokuwa hajautarajia. Aliona dhamira isiyoyumba machoni pake, hangekoma hadi apate ambacho alikihitaji. Lakini hata hivyo, hofu ilimkaza moyoni mwake, hofu ilimjaa moyoni mwake. Sikitu alihisi moto ukichipuka ndani yake. Tayari alikuwa ameshafanya uamuzi ndani yake. Tayari alikuwa amempa moyo wake Jonathan, na haijalishi baba yake alitisha nini, asingeweza kubadilisha uamuzi wake. Baba, sikiliza, sitachagua taji badala ya upendo wangu baba. Sitachagua taji, niache nisiwe mtoto wa kifalme, niache nisiwe na hadhi ya kuwa binti wa kifalme. Sikitu alisema, sauti yake ikitetemeka, lakini ilikuwa imara, yenye hasira.
Unaweza kuninyang'anya hadhi yangu baba, unaweza, lakini kamwe hauwezi kuninyang'anya moyo wangu. Hauwezi kuzuia kile ambacho moyo wangu unakipenda. Huwezi baba kufanya hivyo. Hauwezi kuninyang'anya. Huwezi. Uso wa Mfalme Mgimba ulijikunja kwa ghadhabu, lakini hakusema chochote. Ukimya katika ukumbi wa enzi wa mfalme ulikuwa mzito. Maneno ya Sikitu yalisikika kana kwamba yalikuwa yakivuma hewani, yakiwa na uzito wa uasi. Toka hapa! Nasema toka hapa! Toka, toka haraka sana! Mfalme alisema kwa sauti ya ukali, na utafakari makini hatua yako inayofuata. Tafakari kwa umakini sana, binti wewe mpumbavu kabisa. Sikitu aligeuka na kutoka kwenye ukumbi wa enzi, moyo wake ukidunda, mawazo yake yakizunguka kwa matokeo ya uamuzi wake. Alijua fika baba yake hatakubali kushindwa. Angegoma mpaka amlemee, mpaka pale ambapo Sikitu angekubali kubadilisha msimamo wake. Lakini pia Sikitu alijua kitu kimoja: asingemruhusu baba yake amnyang'anye nafasi yake ya kupenda. Nje ya ukumbi wa enzi, ulimwengu ulionekana kuwa mbali ghafla, kana kwamba kuta za kasri zilikuwa zimefungwa na kumzuia. Lakini Sikitu alisimama wima, uamuzi wake ukiwa thabiti. Alikuwa na uamuzi wa kufanya, na kwa mara hii maishani mwake alikuwa tayari kupigana. Alikuwa tayari kupigania jambo hilo, kwamba ni lazima afate moyo wake, ni lazima amfate mwanamume ambaye anampenda, na sio kufuata baba yake, ukali wake. Haikujalisha kwamba baba yake alikuwa na ukali kiasi gani. Sikitu alijua kabisa kwamba ni lazima atafata kile kitu ambacho anakipenda, period. Asingefuata kitu kingine chochote. Unapenda kujua kitokea kitu gani? Usisahau kulike basi na kusubscribe hapo ili kuendelezea kidogo. Usitoke na kuendelezea. Siku zilizofuata baada ya amri ya mfalme zilijaa wasiwasi, kama utulivu kabla ya dhoruba. Moyo wa Sikitu ambao ulikuwa umefungwa kwa matarajio ya kifalme sasa ulipigwa kwa kitu kingine kizito, kitu kisichokatizwa. Kila hatua aliyochukua ndani ya kasri, kila mazungumzo aliyokuwa nayo na baba yake yalihisi kama uongo. Aliona kama vile ni uongo tu, kama ni maigizo, kama ni story, kama ni ndoto, kama anaota vile. Aliona mbona baba yake alikuwa akicheza na nafasi yake. Unajua Sikitu alikuwa ni binti mtiifu sana, lakini moyo wake ulikuwa mahali pengine. Moyo wake ulikuwa umefungamana na Jonathan. Kweli mapenzi yana nguvu, kweli upendo una nguvu kuliko mito mingi. Mito mingi haiwezi kugharikisha upendo. Sikitu hakuona kwamba kugombana na baba yake ni kitu. Alikuwa yuko tayari kufuata moyo wake unataka kitu gani. Alikuwa yuko tayari kufuata kile ambacho moyo wake unakitamani na sio kufuata kile ambacho baba yake anamlazimisha. Katika kina cha bustani ya kifalme, Sikitu mara nyingi alipata faraja. Harufu tamu ya maua rose, yani jasmini, yenye mvumo wa upole na majani ambayo yalikuwa yakinukia vizuri, yalikuwa mambo pekee yaliyotuliza misukosuko ama ubaridi ambao ulikuwa uko ndani yake. Angeweza kusimama hapo akiangalia mandhari pana ya kijiji cha Kitandililo, mawazo yake yakimwelekea Jonathan. Sikitu aliwaza, watakuwa na nyakati ngapi zaidi za kuiba? Wataendelea kuficha mapenzi yao mpaka lini? Na kumbuka, penzi ni kikohozi, kulificha liwezi. Ataweza kwa muda gani kuendelea kutoroka akijifanya anaenda kliniki ili kutafuta ushauri wa kitabibu, ili hali kila dakika aliyokuwa nayo ilimfanya moyo wake kudunda kwa msisimko ambao hakuwahi kuhisi hapo awali. Lakini sasa hakukuwa na njia ya kurudi nyuma. No retreat, no surrender. Ni mbele kwa mbele, kitakachokuja kije, iwe mvua iwe jua. Sikitu tayari alikuwa ameshamwasi baba yake. Hakuwa tayari kuomba radhi, kuomba msamaha kwa jambo hilo. Jioni moja jua lilipokuwa likizama na kutia mwangaza wake wa dhahabu pale kijijini, Sikitu alielekea kliniki kwa mara nyingine. Njia hii sasa ilikuwa ni kawaida kwake, maana alikuwa akipita kila siku, kila uchao, lakini kila hatua alochukua ilimfanya moyo wake uende kasi. In every step ambayo alikuwa anachukua, alijua hatari aliyokuwa akikabili baba yake. Alikuwa amemuonya kuhusu matokeo, na aliweza kuhisi macho yake yakimfuatilia kila wakati. Lakini shauku yake ilitamani kuwa na Jonathan. Moyo wake ulitamani kuwa na Jonathan. Shauku yake ilikuwa ni kubwa sana kuliko tishio lolote ambalo baba yake angeweza kumpa. Nguvu ya upendo ndani yake ilikuwa ni kubwa kuliko maneno makali ya kikatili ya baba yake. Jonathan alikuwa pale kama kawaida, tayari kumpa Sikitu sio tu huduma ya kitabibu, bali pia ni kitu cha thamani, ushirika wake, uelewa wake. Hakumwona kama binti wa kifalme wala kipande cha mchezo wa kisiasa. Alimwona kama mwanamke mzuri, a very beautiful young woman. Alimwona kama ni mwanamke mwenye ndoto, matumaini na moyo wa kulindwa. Sikitu, Sikitu, mpenzi wangu, mahabuba, I love you with all my heart, my liver, my pancreas. Nakupenda kwa kila kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu, Sikitu. Jonathan alimkaribisha kwa tabasamu la joto. Sauti yake ilikuwa na auheni, kana kwamba kumuona tu kulitosha kupunguza mizigo yake. Unajua Sikitu, nilianza kufikiria kwamba usingekuja. Umenipa nini mpenzi? Tayari nimeanza kukumisi. Sikitu alitabasamu kwa upole, ingawa macho yake yalificha hofu iliyokuwa imemkalia moyoni. Nilipaswa kuwa mwangalifu. Babangu ananifuatilia sana. Hataki nikuone tena. Lakini mimi siwezi kukaa mbali na wewe Jonathan. Jonathan alimsogelea, mkono wake ukimgusa mkono wake kwa upole. Sitaki upate matatizo kwa ajili yangu. Siwezi kuvumilia wazo la wewe kuteseka. Lakini Sikitu alitikisa kichwa. Hapana Jonathan, ningependelea kukabiliana na hasira baba yangu kuliko kuishi maisha yasiyoniruhusu kukupenda. Sitakoma kukuona, sitaacha kukuona, si sasa, si milele. Mimi ni wako, mimi ni wako Jonathan. Kauli hiyo ilining'inia katikati yao, ahadi ambayo wote wawili walijua inaweza kuwaletea hatari kubwa. Moyo wake Sikitu uliuma aliposema hayo, lakini hiyo ndiyo ilikuwa ukweli, jambo pekee ambalo hangeweza kukana. Katika muda huo alikuwa ameshika mkono wa Jonathan. Dunia nzima ilionekana kutoweka. Wawili hawa walikuwa na mahaba mazito, walimkumbatia mpenzi wake. Wamesimama ukingoni mwa mapenzi yaliyozuiliwa lakini yenye kina, kiasi kwamba hakuna kitu kingine ambacho walikijali. Uko na uhakika Sikitu? Una uhakika? Sauti ya Jonathan ilikuwa laini, uso wake ukiwa na wasiwasi. Ili linaweza kuharibu kila kitu kwako, mustakabali wako, familia yako, nafasi yako katika ufalme. Mimi sitaki kuwa chanzo cha mateso yako. Sikitu, sitamani kabisa niwe chanzo cha mateso yako. Sitamani ulie kwa ajili yangu. Sitamani nikulize mpenzi. Sitamani kabisa. Kumbuka nilikwambia kwamba ukilia sitakufuta machozi, nitalia nawe. Lakini baba yako ni mkali. Sikitu alivuta pumzi akijituliza, akiwa ameegemea kifua kizuri cha Jonathan. Maisha yangu yote nimeishi kama ambavyo wengine wanataka niwe. Maisha yangu yote nimeishi kama ambavyo baba yangu anataka niwe. Baba yangu ameamua kila kitu. Baba yangu ameamua mustakabali wangu. Baba yangu ameamua machaguo yangu. Baba yangu ameamua furaha yangu. Baba yangu ameamua kila kitu changu. Siwezi kuishi hivyo tena. Siwezi. Siwezi. Nachagua hili. Mimi nachagua kitu kimoja leo. Nachagua kuwa na wewe Jonathan. I choose you. I choose to be with you. I choose to stay with you. No matter what, no matter what. Haijalishi nini. Nachagua kuwa na wewe Jonathan. Nachagua. Kimya kikazama katikati yao, uelewa wa kina ukipita kati ya macho yao. Wote wawili walijua hatari iliyokuwepo, lakini pia walijua kuwa mapenzi waliokuwa nayo yalikuwa na thamani mno sana kuliko kuyaachilia apotee bure. Sikitu kila mara alihisi kwamba alistahili kitu zaidi ya ukuta wa baridi wa kasri. Na Jonathan, licha ya asili yake ya kawaida, alikuwa na kitu pekee kilichompa mwangaza wa uhuru. Kadri jioni ilivyoendelea, Sikitu alikaa muda mrefu zaidi ya alivyopaswa kukaa kwa Jonathan. Giza lilianza kuingia na nyota ya kwanza ilianza kuonekana iking'aa angani.
Lakini hakuna katikati yao aliyekuwa tayari kumwachilia mwenzie. Kila muda waliokuwa pamoja ulikuwa hazina iliyoporwa, siri ambayo wasingeweza kuifichua kwa dunia nzima. Ilikuwa ni siri kubwa ya mahaba mazito katikati yao. Siwezi kukaa muda mrefu zaidi, my baby, Sikitu alinong'ona, sauti yake ikiwa na majuto. Lakini nitarudi kesho na kesho kutwa na mtondogo, na kila siku nitakapoweza nitarudi kwa ajili yako Jonathan. I'll come. Nitakuja. I will run to you. Nitakuja. Na kama itahitajika kama niwe askari, nitakuwa askari kwa ajili yako. I'll be a soldier for you. I'll fight for you. I'll get better in Kung Fu just to protect you and to make sure that I'll be with you. Jonathan alitikisha kichwa kwa kuelewa, macho yake yakiwa na shauku na upole. Nitakusubiri Sikitu. Nitakusubiri leo, nitakusubiri kesho, nitakusubiri kesho kutwa, nitakusubiri mtondogoo, nitakusubiri milele. Mimi ni wako Sikitu. I assure you kwamba mimi ni wako, moyo wako mali yangu, sitakuacha abadan. Sikitu alipogeuka na kuondoka, alimtazama kwa mara nyingine. Moyo wake ulikuwa ukiuma alipomwacha mtu pekee aliyewahi kumwelewa hisia zake, akimwacha mtu pekee ambaye alikuwa akimpenda sana. Alijua mapenzi yao yalikuwa ya hatari, kwamba yangeweza kuwagharimu kila kitu, lakini wakati huo yalihisi kuwa na thamani ya hatari hiyo. Hatimaye alikuwa amepata kitu cha kweli katika dunia iliyohisi kuwa bandia kwake kwenye kila kitu. Alihisi dunia yake ni bandia, dunia yake kama ni ya kuigiza, dunia yake kama ni ya kupelekeshwa. Lakini kwa Jonathan aliona upendo wa kweli, aliona mapenzi ya dhati, aliona kabisa kwamba Jonathan anampenda sio tu kama mtoto wa mfalme, bali anampenda pendo la kweli. Hewa ya usiku ilikuwa baridi alipokuwa akielekea kwenye kasri. Moyo wake bado ukidunda kwa mguso wa Jonathan. Alikuwa amevuka mstari ambao hawezi kurudi nyuma. Alifika katika sehemu, a point of no return. Lakini kwa mara ya kwanza maishani mwake, Sikitu alihisi kuwa hai. Sikitu alijihisi kuwa ana upendo wa kweli. Sikitu alijihisi kuwa kwamba yupo katika maamuzi ya kweli. Mapenzi aliyokuwa nayo kwa Jonathan yalikuwa ni kama marufuku. Yalikuwa ni kama yanamzuia kuona vitu vingine vyote ambavyo ni makatazo kwamba ni vitu vibaya, lakini aliona kwamba ni lazima. Ndiyo, mapenzi yao yalikuwa ni mazuri. Mbele ya ghadhabu ya baba yake yalikuwa ni kitu cha pekee kilichomletea maana. Alipokaribia kasri, Sikitu alijua kwamba alikuwa akitembea kwenye njia hatari, njia ambayo ingeweza kuleta maumivu, usaliti ama kitu kibaya zaidi. Lakini pia alijua kwamba ni lazima apigane kwa ajili ya Jonathan. Alikuwa tayari kupigana bila kujali kulipa gharama, bila kujali kulipa gharama yote. Unapenda niendelee? Endelee ama nibaki? Sikitu alihisi moyo wake ukidunda kwa kasi alipokutana tena na Jonathan siku nyingine. Macho yao yalipokutana kulikuwa ni hali ya kuelewana isiyo na maneno. Mambo Sikitu, Jonathan aliuliza kwa sauti ya upole. Poa mpenzi, alijibu kwa ndani. Alikuwa akihisi mchanganyiko wa hisia. Alitaka kuwa naye lakini alihofia wajibu wake kama binti wa mfalme. Wakiwa wamekaa chini ya kivuli cha mzambarau mkubwa, Jonathan alichukua mkono wake kwa upole. Najua ni vigumu kwako. Ni vigumu kwako sana mpenzi. I know, I know, I know. Alizungumza kwa sauti ya utulivu. Lakini siwezi kuficha hisia zangu, eti hisia. Siwezi kuficha hisia zangu. Unamaanisha mambo mengi sana kwangu Sikitu. Mimi nakupenda. I love you, nakupenda kwa dhati ya moyo wangu. Sikitu alifunga macho kwa sekunde chache akihisi moyo wake ukilemewa na uzito wa uamuzi aliofanya. Ninaogopa Jonathan. Ninaogopa familia yangu, taifa langu, kila kitu kipo mabegani mwangu. Jonathan, naogopa, naogopa mimi. Jonathan alisogea karibu zaidi. Hey, Sikitu, listen. Nisikilize mpenzi wangu. Listen, nisikilize. Hautaweza kuwafurahisha wote, lakini unapaswa kufikiria furaha yako mwenyewe. Maisha yako ni ya muhimu sana. Don't live for others. Usiishi kwa ajili ya watu wengine. Ishi kwa ajili yako pia.
Unanisikiliza mpenzi? Alimtizama kwa muda mrefu kabla ya kusema kwa sauti dhaifu, nahitaji muda Jonathan. Nahitaji muda. Nahitaji muda Jonathan. Jonathan akampiga kikofi fulani hivi cha mahaba, akamwambia wewe. Sikitu alitabasamu kwa upole. Akasema mpenzi wangu bana, afu wewe mchokozi. Jonathan alitabasamu akamwambia nitakusubiri Sikitu. Sikitu alirudi ikulu akiwa na mawazo mazito. Alijua mama yake Malkia asingeweza kuelewa pia hisia zake kwa Jonathan. Japo hapo awali mama yake alionyesha interest kwamba anatamani kumuunga mkono. Sikitu akajifungia katika chumba chake, akitizama mbali, akiwaza mbali, akiwaza kuhusu hatima yake. Malkia aliingia kimya kimya na kukaa kando yake. Sikitu, Sikitu mwanangu, binti yangu, mbona kama naona kuna jambo linakusumbua, niambie. Mimi ni mama yako, usimfiche mama. Mama yako anakupenda. Mama yako anataka kujua ukweli. Kipi kinakukatiza kipenzi changu? Niambie, niambie basi mama. Niambie, mimi nakusikiliza. Nakusikiliza binti yangu. Talk to me, niambie. Niambie mwanangu. Sema basi mama. Sikitu alisita kisha akasema, mama, kuna wakati nahisi kama maisha haya ya kifalme yananifunga. Mama, mimi natamani kuwa huru. Mama, natamani niwe huru. I want to be free, my mom. Malkia alimtizama kwa huruma, akamwambia, Sikitu, ngoja nikwambie kitu ambacho sijawahi kukuambia tangu uzaliwe. Najua mwanangu, najua kitu ambacho nakipitia. Mimi pia nilihisi hivyo nilivyokuwa kijana. Nilitamani sana kuwa huru, nikalazimishwa kuolewa na baba yako. Kiukweli sikumpenda. Kulikuwa kuna kijana ambaye nilikuwa nampenda sana, lakini nililazimishwa kuolewa na baba yako. Baba yako ni mkorofi, hajui kupenda, mbinafsi. Lakini sasa kuna wajibu ambao huwezi kukwepa. Lakini mama, vipi kama moyo wangu nami unanituma kwingine? Malkia alitabasamu, lakini pia akiwa na uchungu. Upendo ni mzuri mwanangu, lakini ni nadra sana kwa mfalme kuupata bila kujitoa muhanga. Sikitu alifungua mdomo wake na kusema kitu. Akaanza mama, lakini akasita. Alijua mama yake alikuwa sahihi, lakini je, alikuwa tayari kuacha mapenzi kwa ajili ya heshima ya kifalme? Aliendelea kutizama anga la jioni, huku moyo wake ukizidi kulemewa na mzigo wa uamuzi ambao ulikuwa mbele yake. Mama yake akamwambia, mwanangu, mimi naomba tu Mungu akupe neema na akupe hekima ya kufanya maamuzi sahihi. Lakini sitamani mwanangu urudie makosa ambayo mimi niliyafanya. Mimi niko upande wako, fata moyo wako mwanangu. You just follow your heart. Fata moyo wako. Najua ni ngumu, lakini kama uko tayari kulipa gharama na kama Jonathan yuko tayari kulipa gharama, fata moyo wako binti yangu. Mimi nitapambana kuhakikisha kwamba baba yako hatoweza. Najua ni kazi ngumu sana, lakini mwanangu, mimi na wewe tukiungana tunaweza tukafanya kitu. Lakini pambana, sikuhakikishi, lakini najua kama utaweza na kama utafanya kitu basi inaweza katokea. Je, unatamani kujua kitu gani ambacho kitaendelea? Ungana nami mwandishi na msimulizi wako Samuel Ernest Vyanga katika simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Malkia wa Kitandililo. Na ikiwa hii ni sehemu ya 5, endelea kutu subscribe katika akaunti yetu ya Facebook, TikTok pamoja na Twitter na YouTube na Instagram. Lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Washirikishe watu wengine kuhusiana na vitu kama hivi. Na kuomba sana tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe hapo YouTube unapotazama video hii. Tunatamani sana tuweze kufikia subscribers 1000. Tunaamini ndani ya muda huu tutaweza kufikia. Mpaka wakati mwingine, ninakupenda, uwe na wakati mzuri. Endelea kutufuatilia kwa simulizi nzuri sana kama hizi. Ciao. Till next time. Love you. Thank you.